Naitwa Geoffrey Tenganamba kutoka kampuni ya Ujuzi Net Innovation. Hii ni kampuni ya vijana, tumeungana na kujipa ajira. Tuko chini ya COSTECH katika uatamizi hapa DTBI, na kampuni yetu ina product mbalimbali za kiteknolojia ambazo ziko sokoni na tayari zimeshapata watu wanazitumia. Bidhaa yetu ya kwanza ya teknolojia ni Ujuzi Net kama ilivyo jina letu ya kampuni. Ujuzi Net ni e-learning platform, mfumo unaowezesha vyuo vikuu kuuza masomo ujuzi mtandaoni. Tunachokifanya ni kwamba huu mfumo tunawapa vyuo, tunakipa chuo, whether ni chuo kilicho chini ya NACTE ama ni chuo kikuu ama chuo kilicho chini ya VETA, na kuwezesha hicho chuo kuuza program zao mtandaoni, ikiwa ni pamoja na short courses, labda ni degree program ama diploma certificate ziweze kupatikana mtandaoni. Kwa hiyo vyuo vinatumia mfumo ili visiwekeze nguvu nyingi kwenye teknolojia, vituachie kazi ya sisi kubuni hizo teknolojia. Na tulikuwa tumeshaanza na Profesa Ngowi ambaye tayari tulikuwa tumetengeneza kozi nzima, kozi karibu 15, lakini baada ya yeye kuondoka tukasitisha. Tunahitaji tupate watu wengine zaidi ili tuweze kuzitoa hizi kozi ziingie mtandaoni. Lakini tuna product nyingine inaitwa Mazao Hub. Mazao Hub ni teknolojia inayotumia akili bandia pamoja na Internet of Things. Ni kwa ajili ya kuweza kutransform kilimo. Huu mfumo unatumika na maafisa ugani, lakini pia unatumika na taasisi za kilimo, unatumika na vyama vya ushirika, lakini pia unatumika na makampuni mbalimbali ya kilimo. Ni mfumo ambao unatumika na hizo taasisi pamoja na maafisa ugani kusajili na kuwasimamia wakulima na kusimamia kilimo chote. Maana yake una automate operation zote za kilimo kuanzia kwenye mbegu mpaka kwenye mavuno mpaka kufikisha kwa mlaji. Maana yake unasolve mpaka tatizo la traceability. Tunachohitaji zaidi ni partnership na taasisi mbalimbali kama TAHA, Eat Fresh na hata taasisi kama Sagoti ziweze kuona innovation ambazo tayari tuko nazo na zinafanya kazi. Lakini tuna innovation ya tatu ambayo ni AdBox. AdBox ni mfumo pia unaotumia akili bandia kuwawezesha wajasiriamali kunasa na kuwasiliana na wateja wao mtandaoni masaa 24. Mfumo huu haulali, unatumia akili bandia. Ni mfumo ambao tayari tuna watumiaji karibu 2000 na zaidi ambao wanatumia mfumo huu. Lakini kuna mfumo mwingine ambao ni ERP ambao tunauza kwa ajili ya taasisi za logistic, courier services. Ni mfumo ambao tumetengeneza kuwezesha taasisi zote ambazo ziko kwenye biashara ya courier services, fleet management, pamoja na manufacturing companies. Ni mfumo ambao uko kama SAP ambazo taasisi nyingi zinatumia kutoka Marekani. Lakini Tanzania tayari tumebuni mfumo ambao uko kama SAP na umeenda beyond kwa sababu umekava mahitaji na changamoto za kibiashara za hapa Tanzania. Tuko chini ya watamizi wa DTBI hapa COSTECH. Kwa kweli tunapikwa na kupewa support, network na mafunzo mpaka mazingira bora ya kufanya kazi, maana yake mazingira ya ofisi. Tayari mifumo inafanya kazi na tumeshaanza kuingiza hela, tumeajiri vijana zaidi ya 10 na ni tumeingia kwa ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo tunahitaji zaidi watu waweze kuona teknolojia tulizonazo, tuweze kuweza kuleta mapinduzi Tanzania na hata kutumia hizi innovation na kuzifanya zifanye kazi hata kwenye nchi nyingine.